Na tukisonga mbele, mbunge wa Kyadondo Mashariki Robert Kyagulani amewekwa rumande na mahakama moja huko Uganda na anatarajiwa kurudishwa tena kortini tarehe 30 mwezi huu kufunguliwa mashtaka ya uhaini. Kyagulani alikamatwa na kushtakiwa upya dakika chache baada ya mahakama ya jeshi kumwachilia huru. Huku haya yakijiri, wanaharakati waliandamana jijini Nairobi kuishinikiza serikali ya Uganda kumwachilia huru na kumtaka Rais Museveni ang'atuke.
Mbunge Robert Kyagulani ambaye anajulikana kwa jina maarufu la usanii Bobi Wine alionekana hadharani kwa mara ya kwanza katika muda wa wiki moja alipofikishwa katika mahakama ya jeshi mjini Gulu, Uganda.
That the proceedings before this court be terminated, but submitted that the accused should be set free.
Furaha ya kuachiliwa huru ilififia muda mfupi baada ya kuachiliwa huru, kwani alikamatwa tena na kufikishwa mbele ya mahakama ya raia huko Gulu na kufunguliwa mashtaka mapya ya uhaini. Matarajio ya kuondoka Gulu akiwa huru yalididimia, kwani aliwekwa rumande hadi Agosti 30.
Inform you that you are under arrest.
Jijini Nairobi, wanaharakati walikusanyika kupinga kuendelea kuzuiliwa kwa Wine, huku wakimtaka Rais Museveni kuondoka mamlakani.
Uganda is militarized. The people of Uganda are brutalized. There is state terror in Uganda.
I want to tell Museveni just to release Bobi Wine. He's a parent. We want to demand his release. We want to remand. No, even if he's in release, let him release Ugandans.
Maandamano ya leo yanaashiria kwamba Mwafrika popote alipo anatarajia kwamba demokrasia itaweza kushamiri, huku akimtaka Rais Yoweri Kaguta Museveni kuhakikisha kwamba maswala ya haki za kibinadamu yanatiliwa mkazo Uganda.
All those charges are trumped up charges. They're fake charges. But we believe truth will prevail and Bobi Wine will be free and the people of Uganda are going to be free.
Waandamanaji walipitia barabara za katikati mwa mji wa Nairobi, huku wakisema kwamba shughuli nzima ilikuwa ya kuwaleta Waafrika pamoja. Wamekerwa na kimya cha marais wengi barani Afrika.
The president of this country, Uhuru Kenyatta, is an embarrassment because he hasn't said anything about it. Yes. The AU leader, Paul Kagame, is the leader of the African Union. He hasn't said a word about it. Yes. Bobi Wine and the Arua 33 are all innocent people.
Waandamanaji walifika katika majengo ya bunge lakini hawakupata kuzungumza nao, na hivyo walirusha sarafu bungeni kulalamikia hatua hiyo ya wabunge. Vilevile hawakuweza kuwasilisha ombi lao kwa Wizara ya Masuala ya Kigeni hapa jijini Nairobi. Leila Mohamed, NTV.